Miguu za ng'ombe na ujue ukipona, ujue akikutoa hizo miguu utatake 3 months ndo utembee.
Ona, ona, Sandra, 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 Sandra,
Maina ako hivyo, ujue Maina ako hivyo, Maina ako na miguu saa hii.
nitaambia Auntie Lisa basi anisaidie kupata hizo vitu.
Mimi ati nani?
Auntie Lisa kupata hizo pesa na vitu zako.
Ndo akusaidie ndio nini? Wewe si wewe ndio ulikuwa mjinga. Tokeni hapa. Toeni hizo nguo zenu. Wewe toka.
What's going on?
Toka. Can you get out? This is my house.
Unaenda wapi wewe? Hakuna mahali tunaenda.
This is my house.
Nataka tujue kitu gani inaendelea. Na mbona unajifunika funika?
Wewe ni nani unauliza who is she?
Mbona unajifunika funika?
This is my house.
Mbona unajifunika funika? Mbona unajifunika funika?
Ni sawa nini?
Tafadhali.
Nimeacha mzungu wangu juu ya kukuwa violent, alafu wewe nakupata threesome.
Okay, babe. We were not doing anything.
Threesome. Why can't you not be genuine? Mimi nakupenda na roho yangu. Si
Hello, yani hapa sina maneno mengi ya kusema. Mwanamke ambaye mwenyewe yuko hapa Sandra, na nataka tujue kabisa ni kitu gani ambacho kinafanya huyu mwanaume ambaye kuzo yake huyu cousin yake anaitwa Frank ana behave design. So unaona daktari anawanyosha kuwanyosha.
unajua Frank alikataa kunirudishia pesa. Si tulikuwa tumeagree tunawachilia na daktari ndo aturudishie hizo pesa. Si tulimpea, alisema 24 hours.
Yes, alisema hata atarudisha pikipiki kwanza.
Ndo hiyo. Hakuna kitu amenirudishia. So me I called daktari nikamwambia ampe dose. I don't care venye atakaa. Mimi bora amfanye aumie kidogo tu ndio vitu zangu ziweze kurudi, ndo arudi, ndo aweze kunirudishia vitu zangu. Juu unakumbuka nilisema nimemsaidia sana by the way. But Frank hana asanti. That is why wanaweza di kuniibia. Yeah? Wakikuwa na Faith na Maina surely. But naaminia daktari ametendea Frank maneno.
Sandra, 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 hey, ona vile wamenifanyia Sandra.
Nini?
Sasa wewe ni uamuzi.
Kuzo, cousin, cousin, ona.
Hi cousin.
Wamekufanyia nini?
Ona, ona,
Hi Kuzo.
Hebu.
ona cousin, ona, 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 hii kitu ni uchungu cousin. Mimi naamka tu asubuhi napata mkia imetoboa longi.
Sio ilikuwa uchungu.
Sasa
Ukiniibia huku unajua ni uchungu.
sikukuibia kwa kupenda.
Mwambie kabisa, usiogope kumwambia.
Ukiniibia ilikuwa nini?
Sikukuibia kwa kupenda cousin. Sandra sikia.
Ilikuwa nini?
Mimi nilikwambia
Kuniibia mimi nakusomesha na kufanyia yani I take care of your family even. Na una hata asanti.
Sasa
Unaniibia mkikuwa na Maina na Faith.
Maina.
Hadi ati Maina.
Sasa Sandra, nasema asante kwa kile tulifanya, lakini mimi hata nikichukua pesa
Ukisema asanti unaniibia. Ukisema asanti unaniibia.
Sandra,
Ukisema asanti unaniibia.
mwambie ache kushika.
Hadi huwezi niambia Maina ako na Faith.
Mwambie ache kushika. Mwambie ache kushika.
Mfanye asikie uchungu kabisa. Nataka ulie vizuri. Umenikosea heshima sana.
Sikia Sandra, mimi hata sio mimi nilipenda. Ni Madhenda alikuwa ananipush, ndio alikuwa anasema uko majuu uko na pesa mingi sasa.
Mamako ni mtu mzuri sana.
Sandra.
Mamako ni mtu mzuri sana. Wewe ndio kijana mjinga sana.
Sandra huwezi kuelewa.
Nielewe nini?
Sikia. Sikia.
Mamake anamsaidia, mamake hawezi nifanyia hivi. Yeye ndo ananifanyia hivi kwa nini? Wakikuwa na Maina na Faith.
So bro, mbona unataka kuweka mamako kwenye hizi vitu ambavyo hajui?
Kwa nini unataka kuweka mamako kwa mix? Kwani hauheshimu hadi mama yako?
Si ati simheshimu. Sasa si mimi nasema ukweli. Ona nimemea mkia Sandra.
Sasa ukimea mkia, mimi nataka hata utoke miguu.
Ona miguu. Ai, mimi
Daktari ulisema unataka
Nataka ukuwe
kazini
kumuongeza miguu.
mbuzi.
yako, mimi ni kazini yako sana.
Kazi yangu nini?
Unajua,
Damu yangu unanifanyia hivi.
Sandra, sikupenda kwangu.
Damu yangu nakusaidia. Shamba yangu yenye nilikuwa nategemea.
Unafikiria madhe anakupenda kumbe hata madhe hakupendi.
Uko sure? Bro, wacha
Wewe uko sure?
Ona, mimi
kuwekelea mamako.
Uko sure?
nasema ukweli.
Wacha kuingiza mamako kwa hii mix. Juu unajua mamako
Nasema ukweli, nasema ukweli, nasema ukweli Sandra. Mimi hata kama unaweza tu nitolee kitu, mimi nasema ukweli. Mwambie tu ache
Oh, unataka nikutolee kitu ndio useme ukweli. Unadhani mimi ni mjinga?
Sandra basi
Unadhani mimi ni kumbavu venye umekuwa ukinichezea? Saa hii sikubali mnichezee, unasikia?
Sandra, si ati tunakuchezea.
Unanisikia?
Sikuchezei, mimi sikuchezei. Mimi nakwambia tu ukweli. Mimi juu ulikuwa unasaidia madheni unanisaidia. Sasa unaona, na unajua kwa tu vile sisi tuko. Hakuna mtu mwingine anaweza lift ile familia.
So wewe ukaamua na ukumbavu yako mnibia hapa mkikuwa na Maina na Fei, ukaamua kunichezea kama mtoto mdogo ukiniambia unanirudishia nini?
Tulikuwa
Usiulisema unaleta boda, isimamie pesa kidogo.
sikia Sandra. Unaona huyo mtu
Hata hiyo boda yenyewe itanilipa 750,000.
Sandy, huyo mtu wa boda, hiyo boda nilipeana kwa mtu. Sasa huyo mtu mwenyewe alikuwa ndio siku kuchukua nikamkosa Sandra. Sasa mimi ningefanyaje? Sisi chukua tu boda ya mtu nikuletee Sandra.
Daktari tulisema aje? Daktari tulisema aje?
Haya, patia daktari sasa nafasi aongee vile umemuuliza swali nzuri hivi. Mjibu Sandra hilo swali.
Yes. Jibu hiyo swali kwanza before nianze kuongea.
Tulisemaje?
Unauliza nani tulisema aje?
Unaniuliza.
Tulisema aje?
Sandra pole.
Ulisema hiyo ni swali gani unauliza?
Unaniuliza.
Alisema nilete, uliniambia nilete vitu zako hiyo day before 24 hours.
Unaniuliza. Alafu
Alafu nikasema nitaleta.
after 24 hours nilikwambia usipoleta, daktari alikwambia aje?
Alisema atafanya kitu kingine.
Alafu
Sasa damka anajipata na mkia.
ulikuwa unashtuka sana.
Ai,
Ulikuwa unashtuka sana.
Kijana.
Sandra, Sandra pole, Sandy pole.
Unashtuka sana.
Unajua
Masaa yangu naona inakaribia, masaa yangu naona iko mbaya. Hata na ukiangaza kuangalia time ujue kuna Yes.
Daktari, asante kwa kujitolea kabisa.
Mi nashukuru sana daktari, umejitolea, umenionyesha watu wa familia yetu wenye ni wajinga sana, wenye wananiharibu nguvu yangu, wani respect yani.
Sandra, Sandra mimi Sandra, Sandra, basi nitauza kale kashamba nilipewa nikugawie pesa zangu.
Aya, kumbe uko na shamba.
Hapana, kale kenye madhe alisema atanikatia nikitaka kujenga.
Kumbe mko na shamba hadi na mama yako, na mama yako mlikuwa mnaishi kwa rentals.
Si hatuna, yani ile ni shamba ya ukoo tu yenye mimi nilipewa juu mimi ni kijana nyumbani.
Na si mamake hakuwa na anything.
Sasa
Alikuwa anaishi kwa rentals.
Yes.
So mbona unadanganya?
Kumbe eh?
Are you saying the truth?
mimi nasema ukweli, mimi ushago kuna kashamba nimewekewa nitajenga nikifika hiyo siku.
Kwa nini hiyo shamba mkuuza muende nayo shule?
Hiyo sio ya kuuza Sandra, hiyo ni shamba ukoo hatuwezi uza.
Eh.
Sasa
So unataka kunipenda iniletee mashida?
haiwezi kuletea juu mimi ndo nitakuwa nimekupatia Sandra. Si pesa za Sandra.
Na kwa nini huku unafikiria hivyo? Ndio unalia hii. Mimi nataka hata kuwa na miguu.
Sandra usikuwe hivyo. Sio ni kazini yangu.
Mimi ni kazini yako.
Hai kazini, hai kazini usikuwe hivyo.
Ukinibia si kwa kazini yako? Eh?
Hey, watu wa majuu Sandra, watu mnakuanga roho nzuri, mnakuanga roho nzuri Sandra, usikuwe hivyo.
Ati watu wa majuu, watu wa majuu ukiwaibia nini? Oh, sasa ndio unajua mimi eh?
Sandra ona, Sandra ona mkia.
Sasa ndio unajua niko usiniguze.
Sandra.
Daktari.
Mkia, wacha iendelee kuwa uchungu. Mimi sitaki kujua.
Kijana,
Yes, patia daktari nafasi aongee.
pikipiki iko wapi?
Daktari. Last time si nilikwambia tu pikipiki nitaenda mwenyewe akikuja. Sasa unataka tu niende kutoa wapi pikipiki nyingine saa hizi?
Iko wapi hiyo pikipiki?
Si alisema ako na pikipiki.
Si umesema okay, ulisema ukuje na where is the bike? That's the question. Iko wapi?
Mtu mwenye nilipatia alienda nayo mbali.
Ulisema uko na, si alituambia uko nayo?
Hiyo siku ndio nilisema, lakini after mimi kwenda nikaambiwa hakuna, yuko mbali.
Yes, daktari. Patia daktari nafasi aongee.
Jameni. Nikosea nani huku?
Hebu nyamaza.
Yes, daktari.
Sioni haja hata kwenda mambo mingi. Kitu ndahitaji, hiyo pikipiki mimi ndaifuta itakuja. Hata msikuwe na shida, msikuwe na pressure kumuuliza iko wapi. Jambo la kwanza nafuta pikipiki itakuja.
Kama bado mkia unaonekana vizuri kabisa kweli? Unajua nataka watu waone vile huyu kijana ameumia mkia vizuri. Wacha kuficha mkia wewe. Unaficha mkia kwa nini?
Kwa nini unajikosea?
Unaficha ficha mkia kwa nini?
Si ulitukosea heshima?
Eh?
Hapana.
Unaficha ficha mkia kwa nini?
Kuzo sio kupenda kwangu.
Eh, daktari.
Walisema kuzo si unipende tu vile mimi nakupenda saa hizi.
Aya, saa hizi. Hauko unanipenda hizo siku zingine, sasa nilikuwa nakusaidia.
Kuzo mimi hata nitakusaidia in future.
Ati utanisaidia in future. Mimi sitaki unisaidie, unanisaidia na nini?
Kuzo si nitakuuza shamba nikupatie pesa zako alafu tumalizane alafu nitaanza kusaidia in future.
Sasa
Yes, daktari.
mimi ndavuta hiyo pikipiki ikuje. Alafu hizo pesa ndampatia few hours. Ikienda sana some few days. Hizo pesa zilikuwa zimeregeshwa pamoja na hizo vitu zingine. Lakini pikipiki mwenyewe ndaileta. Hiyo msikuwe na wasiwasi nayo. Hiyo mwenyewe ndaileta.
Wacha kuficha, lazima mkia ionekane. Nasikiza daktari hapa kwanza. Kaa hivi mkia uonekane bro. Hatukubembelezi hapa. Si ni ujinga wako unafanya mkia mpaka unamea mkia box umesema imetoboka ndani.
Sasa hiyo pikipiki ndaileta. Na kama mtataka nilete mpaka na mwenye ako na pikipiki itakuja.
Mimi nataka mlete hadi mwenye ako na pikipiki. Juu hii ni kama wako na connection, wataki kuniletea hiyo pikipiki. Na wataki kunipea hiyo pesa.
Sasa
Hivyo ndo mimi nataka daktari. Nisaidie tu hivyo.
Kuzo wacha tu mimi nitafute mtu wa pikipiki nilete mwenyewe.
Kwa nini hutaki daktari alete? Unadhani utanidanganya?
Hapana,
Unadhani mimi ni mtoto mdogo sasa hivi unidanganye?
Najua ni mtu mkubwa.
Mimi ni mtu mkubwa, kwa nini mmekuwa mkinichezea akili?
Kuzo si Kupenda kuzo ni
Kwa nini mmekuwa mkinichezea akili? Nani ako na hiyo pikipiki? Hebu anza kuongea. Nani ako na hiyo pikipiki? Anza kuongea kabla nikupige kofi ingine.
mtu mwenye nilipatia ni stranger lakini namjua ni rafiki yangu wa kitambo.
Wewe unaweza patia stranger pikipiki?
You're not even making sense, daktari.
Sasa nafikiria kwamba kwa leo bado sitamtengeneza na najua akiendelea kukaa hivi atamea miguu. Kwa hivyo kwa vile niko na simu nilikuwa nakimbia kidogo. Naomba mimi niwache, lakini
Kuzo usikubali nikuwe ng'ombe.
Nyamaza.
simu mko nayo hapa, namba yangu simu mko nayo.
Huyu tunamwacha hangaike. Unajua daktari, mimi hata sina muda wa kufikiria vile tunamfanya.
Yes. Sasa akiwa tayari kuregesha zile vitu ataniambia, nitamtengeneza.
Usikuwe hivyo.
Na kama
Kuja hapa, nataka kuonekana vizuri huko bro. Acha kujifanya tunajificha ficha.
asipokuwa tayari kutoa zile vitu ambazo zitakuwa zimebaki, basi akuwe tayari kutembea na miguu za ng'ombe.
Yes.
Na Itakuja hivyo mpaka mwili mzima itakuwa kama.
Ujue miguu za ng'ombe na ujue ukipona, ujue akikutoa hizo miguu utatake 3 months ndio utembee.
Ona, ona, Sandra, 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 Sandra,
Maina ako hivyo, ujue Maina ako hivyo, Maina ako na miguu saa hii.
nitaambia Auntie Lisa basi anisaidie kupata hizo vitu.
Miss, ati nani?
Auntie Lisa kupata hizo pesa na vitu zako.
Ndo akusaidie ndio nini? Wewe si wewe ndio ulikuwa mjinga?
Hapana.
Si wewe ndio ulikuwa mjinga?
Wao ndo walini-involve, Sandra.
Si wewe ndio nani?
Wow.
Nani?
Madhe na Auntie Lisa.
Uko serious? Uko serious?
Si mimi nakwambia. Sasa mimi naweza kuwa naongea na nidanganye. Mimi nasema ukweli.
Si umekuwa ukitudanganya throughout.
Sasa hiyo
Unaniambia umepatia mtu nini stranger boda?
si ni nani mimi
Mimi hakuna kwenye nakurumia.
Sasa anajifanya eti hajui kuongea vizuri. The first time kwanza vile alikuwa anatushautia na tu na maringo.
By the way na kiburi mingi.
iko kwa kiburi, iko kwa
Saa hii maza usikie daktari.
Kijana, kijana.
Eh?
Mimi ni kwenda naenda.
Daktari.
Lamonike najua sema nikimbie.
Daktari, guza tu basi hata uchungu ishe.
Ukiwa tayari, sawa sawa.
Mimi hata nataka
Ukiwa tayari kuregesha vitu za msichana utanipigia.
Niko tayari lakini sasa
Sawa daktari.
Utanipigia.
So huyu tutabidi tumwache tuhangaike. Daktari, asante kwa kazi yako.
Sasa mtu wapi ushago na Sandra, Sandra, ona.
Huyu inafaa tumwache ahangaike peke yake. Daktari.
kwenda huko.
Daktari.
Achana na mimi.
Unajua kuna watu wengi sana wanasema wasaidie na kazi nini nini. Na mimi uko busy lakini najua kabisa kazi yako ni fresh kabisa. Nashukuru sana daktari. Waacha yule ahangaike kabisa kule, si ndio?
Ni ile kuna sehemu nilikuwa nimekimbia kidogo lakini nimerudi.
Daktari enda, wacha huyo ahangaike. Wacha huyo ahangaike.
Kuna wale watu ambao mwenyewe ndawatafuta, ndawaambia the way forward.
Wachana na mimi. Twende next time.
Sawa daktari, wewe nakuaminia zaidi.
Daktari, daktari, ambia daktari hapo
Unaenda wapi? Unafuata unaenda wapi?
Ni nini una nini?
nje. Kuzo, tafadhali, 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 tafadhali kuzo, ona, ona, kuzo, angalia,
Mimi sikurumi. Sikurumi. Sikurumi, wachana na mimi niende.
Huyo tumwache ahangaike,
angalia.
Hangaika peke yako.
aone vile
Na ujue utaanza kukua kama ng'ombe very soon.
Sikubali nikuwe ng'ombe, kuzo.
ahangaike mpaka ashike adabu yake.
Nishaachana na wewe.
Nitaka kwa
Sitaki maneno yako.
Huyo mwache ahangaike kabisa, akiona aende kwao nyumbani, aende na mkia. Sisi we don't give a fuck about it. We don't care.
I don't care, I don't care, I don't care.
We don't care by the way. So unaona vile anapiga nduru kule juu vizuri?
Hata wao hawakuwa na care about mimi. Wacha aendelee kupiga kelele.
Unaona vile anapiga nduru? Wacha enjoy kabisa.
Hakuwa na care about mimi na pesa zangu Lamonike. Na venye na hiyo kiburi yote karibu watupige na huko. So wacha wakae.
Just imagine. So for now mazee, what I'll say ni bye bye because unajua hiyo tamaa yake hii tamaa tu inamsumbua. Na hakuna kitu mbaya kama tamaa by the way kwenye maisha. So hii tamaa yake ndogo ndogo, ona mahali imemfikishia. Unaona vile anavyohangaika kwa kweli. So ni kitu ambacho kwa kweli mimi sifurahiki sana, lakini sasa unajua hiyo tabia ya kula vitu za wenyewe ni mbaya zaidi. So for now what I'll say is bye bye till next time. Na wewe kama una tabia kama hizi, utakikuta because daktari si mchezo, daktari si wa kuchezewa, atakunyoosha mpaka ushangae. Bye bye till next time.